Moja ya posti ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni posti ya mwanadada mlimbwende kabisa Zuhura aka ZUCHU. Posti hii ni video ambayo imepostiwa katika ukurasa wa Instagram ikimwonyesha Zuhura akiwa anacheza na kuonyesha ufundi wake katika kucheza. Lakini mdau huyu na mwanaharakati wa mitandao huyu ambaye ameposti moja ya video hii alikuja akaandika caption yake safi kabisa ambayo ilikuwa inasema kwamba amekipenda kifua, akaweka emoji za kucheka, hakupenda makalio. Lakini moja ya posti ambayo imezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni posti hii, na sisi tukasema hebu acha tuwasogezee wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Safi Online kile ambacho Zuhura alishawahi kuzungumza siku za nyuma kuwa DIAMOND Platnumz hakupenda makalio kama vile ambavyo watu huwa wanafikiria DIAMOND anapenda misambwanda, wakati huu alipenda kifua. Moja ya video hiyo ambayo nimependa nikusogezee ni hii hapa. Nafikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo nimekusogezea, inamwonyesha Zuhura akiwa anaonyesha kile ambacho DIAMOND Platnumz alikipenda. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii wakiandika komenti zao nyingi tu, na wewe ninakusii kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, hebu fanya kuandika komenti yako hapo chini. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ukigusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tunapokuwa hewani. Lakini mdau mmoja huyu hapa alikuja akaandika komenti yake baada tu ya posti hii kupostiwa, akasema ya kwamba ndo mtajua yule jamaa anapenda rangi na sio hipsi. Atabaki nayo hiyo, atabaki nacho hicho kifua cha, utabaki nacho hicho kifua chako, achana nayo, sorry. Sorry, huyu alisema kwamba ndo utajua huyu jamaa anapenda rangi na nyuma, yani hipsi atabaki nazo na hicho kifua chako hapo tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema, akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba hicho kifua sasa utasema ubao wa vizazi na vifo. Do. He, hicho kifua sasa utasema ubao wa vizazi na vifo. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba kazi ya Mungu haina makosa, mnaponda kifua cha huyu dada. Hivi kuna aliyejiumba mwenyewe? Mnakuaje na kielele cha kuwasaidia? Mungu awasamee tu, hamjui mlitendalo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kazuri mashallah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila wewe nimecheka tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anatako dogo, yani ni dogo sana jamani. Lakini huyu hapa akasema pole yake Zuhura, wazuri walipita jamani. Du, huyu hapa akaja akasema kwamba akiolewa ZUCHU niiteni Majaliwa, nimekaa pale nasubiria kesi ya askari wa Zenji. Oh, hehe. Lakini huyu hapa akaja akasema kazi ya Mungu haina makosa jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba mtoto wa Kiislamu nakaa uchi, kesho kwa Mungu ni balaa tupu. Lakini huyu akaja akasema kwamba kifua kama bamba la kuchomea korosho, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani lazima tuvae uchi mai tunajizalilisha sana. Lakini huyu akasema kwamba amependa mifupa. Eti amependa mifupa. Hebu andika komenti yako hapo, lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.